Kata yetu ya Mninga kama mnavyoona wamama wako hapa. Lengo la kufanya sherehe tarehe 4, tunafanya tarehe 4 ili tarehe 8 sasa twende kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Akina mama wamefurahi, tumefanya hivi kwa ajili ya kuunganika kwa pamoja. Na huu utakuwa ni mwendelezo wetu, kila mwaka tutakuwa tunafanya sherehe zetu, tunajipongeza akina mama kwa kazi ngumu tunazozifanya. Sisi akina mama tuna kazi ngumu sana. Kazi ya kwanza ngumu ya mwanamke ni kuzaa. Tunazaa, tunanyonyesha, tunamlea binadamu na anakuwa binadamu. Kwa hiyo kufanya siku moja kuwa sherehe wala sio dhambi. Tunamshukuru Mungu katika hilo. Lakini pia tufahamu katika viumbe vilivyopendelewa duniani, mwanamke amependelewa sana duniani. Sisi wamama tuna matumbo mawili kipekee, tumbo la ugali na tumbo la kumweka binadamu. Kwa hiyo sisi akina mama kwa kweli, na serikali imetuthamini kutupa siku yetu maalum ya kusherekea siku ya wanawake. Serikali tunaishukuru sana, na hasa tunamshukuru mama yetu Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri anazozifanya. Yeye ni mwanamke mwenzetu, leo tunazienzi kazi zake anazozifanya. Sisi akina mama wa kata ya Mninga tumefurahi, tumefurahishwa na kazi nzuri anazozifanya Mama Samia. Akina mama, asante sana.
Naitwa Lightness Ng'umbi, ni mkazi wa kijiji cha Mninga, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa. Napenda kuwashukuruni sana hasa kwa hafla hii ya leo na kwa kupewa kibali hichi cha kuweza kuwatangazia juu ya kazi kwa upande wa wanawake. Wanawake tufanye kazi, haijalishi ni kazi ya mwanaume au nani, kazi ni kazi tu. Aminini kwa kila kazi utafanikiwa. Kwangu mimi kazi hii nimeona ni bora zaidi, na matarajio yangu mwaka huu kufika mwezi wa 7, naamini na mimi nitakuwa na ng'ombe wangu hasa wa kisasa, maana wana faida sana. Wanawake tunaweza.